Bao la jioni kama anavyosema Pasco Kabome, mtangazaji wa Azam Media, kuelekea mwishoni mwa mechi, Steven Desse Mukwala aliruka juu akawa ameganda fulani hivi kama afanyavyo Cristiano Ronaldo, akamalizia kona safi iliyochongwa na Awesu Awesu na kuiandikia Simba bao pekee, bao la ushindi katika mechi ambayo mwisho wa siku Simba wakaibuka na bao ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mashujaa, na hivyo kupanda mpaka katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamefikisha pointi 22 kutokana na michezo 9, lakini pia wakifikisha mabao 17 huku wao wakiwa wameruhusu mabao 3, na hivyo kupanda mpaka katika nafasi hiyo wakiacha Singida Black Stars kutokana na tofauti ya mabao, kwa sababu sasa Simba kufunga kwao mabao 17 wakiruhusu 3, maana yake goal difference, tofauti ya mabao kati ya kufunga na kuruhusu ni mabao 14. Kumbuka Singida Black Stars ambao nao wameshacheza mechi 9 mpaka kufikia sasa wana pointi pia 22, lakini wamefunga mabao 13, wameruhusu mabao 4, tofauti ya mabao ikiwa ni 9. Kwa hiyo Simba wameizidi Singida Black Stars na kukwea mpaka katika nafasi ya pili kutokana na tofauti hii ya mabao. GD Simba 14, Singida Black Stars mabao 9. Lakini ilikuwa vipi katika mechi hii? Mwalimu Abdallah Mohamed Baresi wa Mashujaa alicheza katika namna ambayo ilionekana dhahiri kwamba alikubali Simba wawe timu namba 1, wawe ndio timu inayomiliki zaidi mpira katika mechi hiyo ambayo wenyewe walikuwa wakicheza nyumbani, wakisubiri kushambulia kwa kushtukiza kwenye mfumo wao, baada ya golikipa Eric Johora ambaye leo hii alicheza kwa mara ya kwanza tangu Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2024-2025, ambapo mara zote alikuwa anayeanza mara kwa mara akiwa ni golikipa wao Patrick Muntari. Leo alianza na Eric Johora, lakini akawa na mabeki wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Kwenye muonekano kwenye makaratasi ilikuwa ni kama 4-4-2 kwa mwalimu Baresi, 1-4-4-2. Katika washambuliaji wake akiwa ni pamoja na Ismaili Mgunda. Lakini kwenye kucheza ilionekana dhahiri kwamba Mashujaa wanazuia zaidi, kwa sababu mfumo huu kama unavyoonekana kwamba wakati wanaposhambulia wawe wengi, lakini kwenye kucheza ilikuwa tofauti. Muda mwingi Mashujaa walikuwa baada ya golikipa wao wakati mwingine wakionekana kama kuwa na umbile la 5-4-1, yes, lakini wakati mwingine ni kana kwamba kulikuwa na 1-9-1. Huyu mmoja mara kwa mara alikuwa ni Ismaili Mgunda. Lakini Simba kwenye muundo wao kama kawaida, mwalimu Fadlu Davids alionekana kuwa na baada ya golikipa ambaye ni Musa Kamara, alikuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, ambaye kwenye kuanza huyu mshambuliaji kinara alikuwa ni Leonel Ateba Mbida, wakati golikipa Kamara. Hapa katika walinzi wanne walikuwapo Shomari Kapombe, alikuwepo Mohamed Hussein Shabalala, wakati mabeki wa kati kulikuwa na Shemalon Fondo na Chamou Karaboue, wakati katika viungo ile ukabaji kulikuwa na Augustine Okejepha pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, wakati viungo watatu washambuliaji kulikuwa na Joshua Budo Mutale ambaye leo hii alianza kama nambari 10 akitokea eneo la kati. Pembeni kulikuwa na Kibu Dennis Prosper pamoja na Ladack Chasambi. Ikumbukwe kwa Mashujaa miongoni mwa waliokuwapo katika eneo la kati kulikuwepo leo hii na Hassan Cheda, Hassan Ali Cheda alikuwepo, lakini walikuwepo akina Stambuli. Katika walinzi kulikuwepo na Baraka Mtui, alianza pia Abdul Malik Zakaria ambaye baadaye alikuja kutoka kipindi cha pili akaingia Prosper Kerenge. Lakini miongoni mwa wachezaji wake wa safu ya ushambuliaji ndio huyo Ismaili Mgunda ambaye hata hivyo baadaye alipata mshambuliaji mwenzake mwingine katika kipindi cha pili akiwamo huyu David Ulomi. Ni katika mechi ambayo mpaka mapumziko Mashujaa walikuwa hawana shuti lolote la kulenga lango, wakiwa wamepiga shuti moja lililotoka nje, wakati Simba wakiwa na mashuti mawili ya kulenga lango, mawili mengine ya kwenda nje. Jumla walikuwa wamepiga mashuti manne mpaka mapumziko, mawili yakilenga lango. Lakini kipindi cha pili uchezaji kama ulikuwa katika kipindi cha kwanza, ambapo ni Simba ndio walikuwa wakimiliki zaidi mpira, mchezo muda mwingi ukichezwa katika nusu ya pili, eneo hili la Mashujaa wakiwa ndio wenye mechi yao wakiwa nyumbani, huku wageni Simba muda wote wakicheza katika eneo hili la Mashujaa. Mashujaa walikuwa wakiyameza mashambulizi na kushambulia kwa kushtukiza mara kwa mara wakipeleka mpira kwa Ismaili Mgunda. Lakini nini kilitokea? Katika kipindi cha pili bado Mashujaa waliendelea kuwa imara, wakizuia zaidi na kushambulia kwa kushtukiza. Simba miongoni mwa mabadiliko aliyafanya ni pamoja na kuja kuingia kwa Awesu Awesu, ni pamoja na kuingia kwa mshambuliaji Steven Desse Mukwala, lakini pia walioingia baadaye walikuwa ni pamoja na Valente Nouma, miongoni mwa wachezaji waliokuja kuingia katika kipindi cha pili kuongeza mashambulizi ya Simba, ikiwa ni mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids kuona kwamba anafanikiwa kuipenya kwa uhakika ngome ya Mashujaa na hatimaye kulifikia lango lao. Hata hivyo, jitihada kadhaa zilizofanywa na Simba tunafahamu vizuri zilidhibitiwa vyema na golikipa Eric Johora aliyekuwa katika kiwango kizuri leo hii, lakini pia walinzi wa Mashujaa, hapa anazungumza akina Baraka Mtui, ndio, lakini pia mabeki wa pembeni kina Mpoki Mwakinyuke, lakini beki Gamal Asa ambaye kwa kawaida yeye ni kiungo ushambuliaji, lakini leo hii mwalimu Baresi alimwanzisha kama beki mbili kutaka kunufaika na kasi yake ili kukabiliana vyema na mabeki wa pembeni wa Simba. Kwa kawaida mwalimu Fadlu Davids huwatumia wanaposhambulia, wao wanakuwa kama viungo ushambuliaji, mara nyingi wakiingia ndani kuwa nyuma washambuliaji vinara na hivyo kuwa kama washambuliaji wasaidizi, supportive strikers, ingawa wao ni mabeki wa pembeni. Kwa sababu hiyo Gamal Abdel Nasser leo hii alipangwa kama beki mbili kwa ajili ya kukabiliana na mashambulizi kutoka upande wa kushoto wa Simba kwenye beki yao ya kushoto. Hapa nazungumzia nahodha wao Mohamed Hussein Tshabalala. Bado hata katika kipindi cha pili Simba waliendelea kumiliki zaidi mpira, wakifika zaidi katika eneo la Mashujaa, lakini nafasi wazi za kufunga zilikuwa ngumu. Hata hivyo, kuelekea mwishoni mwa mechi, dakika 90 za kwenye ubao zikiwa zimekamilika, lakini dakika 6 za nyongeza zikiwa ni za mwamuzi Ekambi katika kufidia muda uliopotea kwa sababu mbalimbali, ndipo Simba wakapata kona. Kona ya kwanza ilipigwa fupi, Mashujaa walicheza. Kona ya pili iliyopigwa na Awesu Awesu ikaunganishwa vyema na Mukwala katika muda niliotoka kuelezea, na hivyo kuiandikia Simba bao pekee la ushindi. Nini kiliwaponza Mashujaa leo hii? Mbali na mpango kazi wao mzuri wa kuzuia ulionekana kana kwamba unaenda kuwapa point katika mechi ya leo, lakini kuelekea mwishoni mwa mechi kilichogharimu ni pamoja na kuamini kwamba pengine mechi imeshakwisha. Ndio hilo lilidhihirika kutokana na ukweli kwamba kona iliyopigwa na Awesu, wachezaji wa Mashujaa walikuwa wengi katika eneo lao, lakini kwenye kuruka ni kana kwamba waliruka kwa ushahidi tu wawili kati yao ambao hawakumsukasuka vya kutosha Steven Desse Mukwala. Wakati wao waliposita kuruka vizuri, Mukwala aliruka vizuri zaidi akiwa kama ameganda fulani kwa juu kama Cristiano Ronaldo fulani na kufunga bao zuri la kichwa, huku golikipa Eric Johora alionyesha kiwango kizuri katika dakika nyingi za mchezo, lakini kwenye tukio hili hakufanya vyema kwa kuruka ipasavyo. Alikuwa ameganda eneo lake langoni na mpira ukenda wavuni akashindwa kucheza. Matokeo yake ilionekana kana kwamba kuna kupaniki kwa kuona kwamba mwamuzi alipaswa kumaliza mechi kwa sababu muda umeisha, lakini kimsingi mpira wa miguu hauishi mpaka filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Mashujaa kwa kiasi fulani waligharimia kitendo chao hiki cha kuona kana kwamba mechi imekwisha, ilhali mechi ilikuwa haijaisha, na walipaswa kuendelea na umakini katika kuzingatia mchezo, kuzingatia maelekezo ya kocha Baresi. Hilo liliwagharimu kwa kiasi kikubwa. Tukio hili la leo liliwakosesha Mashujaa pointi moja muhimu waliokuwa wanatarajia kuipata kwa sare, na badala yake wakapoteza pointi zote tatu. Ni mwendelezo tu wa kile kilichotokea pia katika mechi yao dhidi ya Fountain Gate ambayo hiyo ilifanyika kwenye uwanja wa Kwaraa. Walikuwa wakiongoza mabao 2-1 mpaka kuelekea mwishoni mwa mechi, dakika 90 zilikuwa zimeshasoma, wakaja akafungwa bao na Kihimbwa Salum na hatimaye mechi kuisha 2-2 ikiwa wamenyang'anywa tonge mdomoni kwa sababu walikuwa wanakaribia kupata pointi zote tatu. Tukio lingine kama hili ni katika mechi yao dhidi ya Singida Black Stars. Mashujaa walipoteza pointi zote tatu kwa kufungwa kuelekea mwishoni kabisa mwa mechi, bao lililofungwa na Marouf Tchakei, wakati Mashujaa wakiamini mechi imeisha kwa sare. Matokeo yake ikawa gharimu. Kwa hiyo pamoja na kucheza vizuri sana, kutekeleza mpango kazi wa Mwalimu Baresi katika kuzuia na kushambulia tu kwa kushtukiza ili kujihakikishia walau kupata pointi moja katika mechi ngumu dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakajikuta wanapoteza pointi zote kutokana na hicho nilichokieleza. Kingine ni kweli kwamba Kipindi cha pili mabadiliko kadhaa yaliyofanywa na kocha Baresi yakionekana kuwa na lengo la kuimarika zaidi katika kuzuia, ikiwamo kutolewa kwa Abdul Malik Zakaria na kuingia kwa Prosper Kirenge kuliwagharimu, kwa sababu Simba walifika zaidi kuliko hata kipindi cha kwanza. Matokeo yake muda mwingi walikuwa wakizuia na kuzuia na kuzuia, hatimaye wakajikuta wakipoteza mechi hii. Mwisho wa siku ilikuwa ni mechi nzuri ambayo hata hivyo Simba wakanufaika na wao kuwa na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu katika kila nafasi, kuwa na subira kiasi ya kwamba hata baada ya dakika 90 kuwadia na kuongezwa dakika 6 bado wachezaji wa Simba walikuwa na ari na shauku kubwa ya kuhakikisha wanapata matokeo, na ndicho kilichotokea. Steven Desse Mukwala, mchezaji mkubwa, mchezaji kimataifa kutoka Uganda, ambaye msimu uliopita katika ligi kuu ya Ghana alikuwa mfungaji bora namba 2 akifunga mabao 14 na kutoa assist 5 wakati akiwa kule nchini Ghana katika klabu ya Asante Kotoko, akadhihirisha ni kwa nini Simba walimsajili yeye katika wachezaji wao wapya kwenye safu ya ushambuliaji, akiungana na kina Leonel Ateba Mbida kwa kufunga bao muhimu, ikiwa ni mwendelezo wa kiwango kizuri, kwa sababu pia alionyesha kiwango kizuri katika mechi iliyopita aliyocheza dhidi ya Namungo na kushinda 3-0, yeye akitoa assist nzuri katika mechi ambayo alicheza vizuri sana. Simba ikacheza kikubwa, ikashinda kikubwa katika mechi ilionekana tough. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.